Basi mnaweza mkaketi. Bwana awabariki sana na vijana. Bwana awabariki sana kwa kujitoa. Mnaweza mkaketi. Bwana asifiwe. Na matangazo haya yanakujia live kabisa hapa kutoka kanisa hili la Iwambi SDA, na tuko katika sherehe hizi. Endelea kubarikiwa mahali popote ulipo. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na wakati wote. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ya mchana huu wa leo. Hii ya leo ni induction ceremony, naona tumeona imeandikwa hapo, ni siku ya uzinduzi wa vyama vya vijana kanisani. Hii sherehe ni rasmi, huwa inafanyika mwanzoni mwa mwaka. Tunapoanza mwaka tunafanya hizi sherehe. Bwana asifiwe. Tulifanya mwaka jana na nadhani waliokuwepo wanafahamu, na mwaka huu tunafanya na miaka mingine tutaendelea kufanya. Bwana asifiwe. Wasaa huu nipende kuwatambulisha kwenu watu wafuatao. Tunao wanachama wa chama cha wavumbuzi. Wavumbuzi mpo? Adventurers mpo? Jasikia mpo? Haya, mpunge mkono. Hao ni wavumbuzi, ni watoto wetu wa miaka 6 mpaka miaka 4 mpaka miaka 9. Wako na mkurugenzi wao, ni mkurugenzi wa chama cha wavumbuzi anaitwa Master Guide Martini Konga. Mahali alipo atupungie mkono. Yeye ndiye mkurugenzi wa chama cha wavumbuzi. Watafuta njia mpo? Watafuta njia mpo? Watafuta njia wenyewe ni watoto kuanzia umri wa miaka 10 mpaka 15. Mahali mlipo fungeni mikono waone wazazi. Amina. Na mkurugenzi wao ni SYL Happy Kiunje. Atupungie mkono. Yeye ndiye mkurugenzi wa tafuta njia. Lakini pia tuna chama cha mabalozi. Mabalozi mpo? Mabalozi mpo? Simameni basi mtupungie mkono mabalozi. Simameni jamani, mabalozi. Mabalozi ni chama cha vijana wenye umri kuanzia miaka 16 mpaka miaka 21. Na mkurugenzi wao hayupo naye hapa, lakini tuna vijana wakubwa. Vijana wakubwa mpo? Mpo? Naomba msimame vijana wakubwa miaka 22 plus huko. Simameni mtupungie mkono. 22 plus. Mungu aweze kuwabariki. Natamani siku moja mpendeze kama mimi, sawa? Lakini programu ya leo imeambatana pamoja na wageni na viongozi ambao wameweza kutembelea siku hii ya leo. Leo tumekuwa na Madam, jina nimesahau, nilijiamini kwamba nitalikumbuka lakini sijalikumbuka. Karibu madam, usimame utupungie mkono. Madam anatoka Godbridge, Madam Childa. Bwana asifiwe. Yule pale nyuma amevalia sare ya wavumbuzi. Lakini pia tuna Pastor Obedi, naomba asimame atupungie mkono. Yeye Pastor Guide, lakini pia ni chaplain wa shule ya Godbridge. Nasemaje? Na yeye pia amekuja katika sherehe hizi za uzinduzi wa vyama vyetu hapa kanisani. Lakini pia tunaye Master Guide Magesa Masatu, yeye ni kiongozi wa taaluma katika kanda yetu ya Mbeya Magharibi. Naomba asimame atupungie mkono. Yeye ndio kiongozi wetu. Kwa hiyo na mimi ninayeongea hapa ni sababu ya nisinge kujitambulisha. Mimi naitwa Master Guide na SYL Faraji Tatu. Mimi ni kiongozi wa vijana, mimi ni kiongozi wa makamu mwenyekiti ya Mbeya Magharibi. Asifiwe. Tupo hapa kufanya sherehe za uzinduzi wa vyama ya vijana katika kanisa letu la Iwambi. Ninaamini program za leo zitafana na zimeandaliwa na hii program inambatana na mishumaa. Wakati wakituwashia mishumaa watatueleza hii mishumaa inamaanisha nini na kwa nini tunawasha mishumaa. Wakati anaendelea kujipanga, niseme hivi ya kwamba kanisa letu lina utaratibu wa malezi tangia vijana wadogo mpaka vijana wakubwa. Kwa hiyo mtoto wako kama hayupo hapa, jiulize mara mbili kwa nini, na kama hajavaa sare pia jiulize kwa nini. Basi majukumu niliyopewa kufanya utambulisho wewe yamekomea hapa. Basi nipende kuwakaribisha viongozi waendelee kuendelea na programu hii katika Sabato ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Washiriki, Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribisha katika programu ya siku ya leo. Hivi punde tunatarajia kuanza na tutaanza na watoto wadogo ambao wana miaka 4 mpaka miaka 9. Hao watoto wanaitwa adventurers. Ningekuomba madam sogee mbele. Madam sogee mbele. Hapa mbele upande wangu wa kushoto pana mishumaa. Mbele kabisa hii mishumaa 10 ni sheria za wavumbuzi 10. Sheria za wavumbuzi 10. Alafu huu hapa uliojitenga peke yake, huu hapo unawakilisha kiongozi au mwalimu wa hicho nini chama cha wavumbuzi. Alafu huku 6 katika Adventurers tuna madarasa 6 na rangi zake. Kwa miaka 4 wana darasa lao, miaka 5 darasa lao na rangi pia zipo hapo. Hivi punde wataenda kueleza rangi na sheria zao. Alafu pia na mimi nitaeleza kwa nini nauwasha huu mshumaa. Mbarikiwe watu wa Mungu.
Bwana ni mwema. Hivi ndio kanisa letu hili. Bwana ni mwema. Sijasikia wale wanachama wenzangu ambao tunashazoea hizi mambo. Adventure, Bwana ni mwema. Bado haja. Mmekula mchana? Mmekula kweli mchana mkashiba vizuri au mmekula kwa wasiwasi hivi? Haya, tupige Bwana ni mwema. Kidogo mnakuja, kidogo kidogo mnaanza kuja kuja. Adventure, Bwana ni mwema.
Uliopo ni kwamba tunatamani tuanze na induction day kwa ajili ya chama cha wavumbuzi, na chama hichi kiujumla kinazungumzia wanachama wote ambao umri wao ni kuanzia miaka 4 hadi miaka 9. Kwa hiyo kama unaona miaka 4 hadi 9, huu ndio umri sahihi. Naomba tukae huku, kama na tukae huku, wajamii huku. 4 hadi 9 ndio umri wao, na kikawaida tunajifunza kwamba malezi haya si kwa ajili ya walimu wa kanisani. Narudia tena hii kauli, malezi haya si kwa ajili ya walimu kanisani. Hapana, mwongozo unasema hivi, chama hichi kipo kwa ajili ya kuwasaidia malezi baina ya wazazi pamoja na walimu. Ndio maana chama hiki kikawepo kanisani, na kiukubwa na kwa utaratibu wake ni kwamba chama hichi kina misingi yake ambayo tunaizungumzia, na leo tunazindua hichi chama kwa kishindo kikubwa. Na kwa namna hiyo sasa ni muombe mkurugenzi kusoma haya maneno, ana kiongozi kuweka roho ya anawakilisha Roho Mtakatifu. Kiongozi kwenye darasa lake pia unahakikisha Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, lakini zaidi ya sana hutusaidia katika kutimiza malengo ambayo yanatufikisha sisi wavumbuzi, lakini pia kutusaidia hata kufikia uzima wa milele. Na mshumaa huu ambao tunauwasha ni mshumaa ambao unawakilisha roho ya uvumbuzi, roho ya kutamani kufanya mambo ambayo Mungu anayapenda, roho ya kutamani kufanya vile vitu ambavyo Yesu mwenyewe anatamani sisi tuwe hivyo. Mungu apate kutubariki.
Bwana ni mwema na wakati wote. Kinachofuata sasa tuko kwa vijana wadogo ambao ni wavumbuzi. Na sasa mshumaa ambao utaenda kuwashwa ni wa darasa la wenye umri wa miaka 4 ambao wanajulikana kwa Little Lamb au kondoo wadogo, au wanaojulikana kwa jina la kondoo wadogo, na tunao makanisani. Na mara nyingi kama wewe ni mzazi, jinsi ya kumgundua huyu mtoto yukoje na nini wanapenda, lakini pia rangi ambayo wanatumia wao ya mshumaa ni rangi ya damu ya mzee iliyokoza, rangi ya damu ya mzee iliyokoza ndo mshumaa wao unaenda kuwashwa hapo. Ni darasa ambalo linajifunza kuhusu habari za Yesu. Wanajifunza habari za Yesu kutokana na umri wao, na ni rafiki, kwamba Yesu ni rafiki yao na anataka kuwa mtoto mzuri akiwakilisha tabia ya Yesu. Hawa ni watoto wenye umri wa miaka 4, darasa la mwana la kondoo mdogo kama nilivyosema awali.
Darasa lingine, darasa la ndege wa awali. Hawa umri wao ni kuanzia miaka 5, miaka 5. Kama una miaka 5 basi ndilo darasa lake hili. Na darasa hili kwa ukubwa wake na kwa mara nyingi linazungumzia kuhusu ukuaji wao. Wanakuwa kwa haraka sana sana, ndio ambao wanakuwa kwa haraka. Ukiangalia range ya umri wao wanakuwa kwa haraka mno, lakini pia Wanapowasha mshumaa huu wa wavumbuzi wa darasa hili, unawakilisha roho ya uvumbuzi wake ndani yao wa miaka hii 5 ya ndege wa awali, ambayo inatarajia kuonyesha kwa namna gani Yesu anavyoweza kutumika katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo darasa ambalo linahitaji tujifunze kuhusu Yesu kwa ukubwa wake. Asante.
Darasa linalofuata ni mwali wa jua, nyuki wa shughuli, sorry, nyuki wa shughuli, miaka 6. Rangi yao ni rangi ya njano, kama anavyoenda kuwasha mshumaa nyuki wa shughuli. Ni darasa lenye shughuli nyingi na linajifunza namna ambayo Yesu anaweza kumtumia katika shughuli hizo. Ukiwa na watoto wadogo utagundua ni watoto ambao hata ndani hawezi akatulia, akili yake concentrate kwenye kitu kimoja, ana mambo mengi. Kwa hiyo na wao hata katika madarasa yao wanapenda kujifunza habari ambazo zinamhusu Yesu.
Darasa lingine ni darasa la mjenzi. Mjenzi. Darasa hili linawakilisha na rangi ya kijani, na anakwenda kuwasha mshumaa huo, inawakilisha, inasema kwamba ni darasa ambalo jifunza kwa asilimia kubwa lina maswali mengi wao, lakini pia wanajifunza kuhusu Yesu, Yesu anavyoweza kuangaza katika maisha yao. Lakini pia kwa asilimia kubwa tunajifunza kwamba katika umri huu ndio adventure anakuwa, adventure amekuwa na akili inayojitambua yeye ni nani. Asante.
Darasa linalofuata ni mkono wa msaada. Mkono wa msaada ni darasa ambalo linajifunza namna njema ya kuwasaidia wengine kwa ajili ya ufalme wa Mungu na wengi wapate kuokolewa, na pia kujifunza jinsi ya kuwa msaada kwa wengine. Utaona watoto hawa ni watoto ambao mara nyingi wanapenda kujifunza jinsi ya kusaidia wengine, na hata ukimkuta mtoto huyu ni mwepesi kutoa msaada kwa watu wengine, hasa wanapokuwa na changamoto. Ni moyo, wanakuwa na moyo wa huruma. Na rangi ya mshumaa anaenda kuwasha ni rangi ya blue, nyekundu, sorry. Ni rangi nyekundu, sema kwa sababu imefifia jinsi mnavyoona, ni rangi nyekundu ndiyo wanayoenda kuiwasha hapa.
Bwana ni mwema na wakati wote. Darasa lingine ambalo tunahitaji tuliwasha, ambalo tumeshawasha, lakini nataka nielezee, darasa la mwali wa jua. Ni darasa ambalo kama inavyokuwa ni darasa ambalo linaangaza. Na katika umri wa miaka 7 unapoangaza lazima uonyeshe nuru uliyokuwa nayo. Kwa hiyo wanajifunza kuhusu Yesu katika ukubwa wake, wanajifunza kuhusu Yesu jinsi anavyoweza kuongoza na kutegemezwa katika maisha yao ya kila siku. Kwa mshumaa wake unapowashwa, tunahitaji kutambua kwamba darasa hili linachipukia zaidi na zaidi. Mungu apate kuwabariki. Sasa tumemaliza madarasa, kuelezea madarasa ya wavumbuzi kwa ukubwa wake na kwa namna yake. Madarasa haya kiujumla yanahitaji sisi wazazi kushirikiana na walimu kwa asilimia kubwa kwa ajili ya kuweza kuongoza na kufanya ukuu wa Mungu upate kuonekana katika maisha yao, kama ahadi yao inavyosema, kwa kuwa Yesu ananipenda. Hii ni ahadi ya kila adventurers ambaye yupo hapa kanisani. Anasema kwa kuwa Yesu anafanyaje? Hivi adventure mpo au mmelala? Nitaaibisha.
Inasema hivi, kwa kuwa Yesu anafanyaje? Nitafanya vyema kila wakati. Hii ndio ahadi ya kila adventure. Nini maana yake sasa anaposema kwa kuwa Yesu ananipenda? Ina maana kwamba kila mwanachama analo jukumu la kuonyesha upendo wa Yesu ndani yake, lakini kutufanya sote kutambua hakika Mungu ni wa pekee katika maisha yetu. Ndio sehemu ambayo tunajifunza kuhusu Yesu kwa upana, jinsi Mungu anavyokuwa anatupenda, upendo wa Yesu. Kwa nini aliacha vyote akaja kutufia msalabani? Ndilo umri wake wa msingi wa darasa hili. Kwa hiyo ninaposema haya maneno, naomba adventure wote tupate kuweza kusimama, alafu tutarudia haya maneno wote kwa pamoja. Tusimame adventurers. Adventure, tusimame na tusogee mbele, sababu tumejibana, siwezi kuwaona. Wengine wako mbele, hakuna namna. Sasa tuanze program yetu ya adventure. Angalia kwangu adventure. Niwaulize adventurers wote na tuitikie kwa sauti kubwa. Je, adventurers, kama sheria inavyosema, inasemaje sheria yetu, ahadi yetu ya adventure inasemaje? Semeni wote. Niwaulize, je, mpo tayari kuifuata hiyo ahadi maisha yenu yote? Kumbe hapo tayari. Nauliza tena, je, mpo tayari kuifuata hiyo ahadi maisha yenu yote? Kwa niaba ya Pathfinders, kwa niaba ya chama cha wavumbuzi ulimwenguni kote, na wote wamekubali kwa kula hichi kiapo kwamba wataishi kutokana na matakwa ya msingi ya wavumbuzi kufuata ahadi yao. Mungu apate kubariki. Basi tuombe. Baba mbinguni, rehema, utukufu yote ni vyako. Ahadi hii ambayo tumeitaka sisi wavumbuzi tuweze kuweza kuishi katika maisha yote. Yesu Kristo, amina.
Aya, naomba mkae, adventure, naomba mkae. Baada ya kiapo nitaenda kuelezea kwa haraka na kwa spidi sheria. Sheria ndizo ambazo zinawafanya watoto hawa waweze kukua wakimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Sheria namba 1 inasema ni kuwa mtii. Kuwa mtii. Utii kwa Kristo, utii na kwa watu wengine wanaotuzunguka. Na kwa watu wengine wanaotuzunguka. Kwa hiyo adventure ulioko hapa, sikiliza sheria ambazo mama anakuelekeza, kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, kuwa mtii kwa sheria ambazo Mungu ametupatia katika maandiko yake matakatifu.
Baada ya kujifunza hiyo sheria kwa hawa adventurers, sheria ya kwanza anasema kuwa mtii. Sheria ya pili ya wavumbuzi inasema kuwa msafi. Usafi huu unajumuisha, anapasha mshumaa. Inaelezea kwamba ya darasa hili na sheria hii na inamaanisha nitakuwa safi kila siku, kuanzia mwili wangu na roho pia, kwa kuwa kielelezo katika jamii yote ambayo Kristo anatamani mimi niishi nayo.
Inayofuata ni namba 3, kuwa mkweli. Kuwa mkweli. Ndiyo iwe ndiyo halisi na hapana iwe hapana. Ndugu wazazi, tusikilizane hapa. Kuwa Mkweli. Jitahidi mtoto atakapokugundua wakati unamdanganya eti hauko ndani, angalia sana. Mtoto kanisani anafundishwa kuwa mkweli. Kwa hiyo akisema kuwa mkweli, atakapokutaja siku nyingine kwamba umemwambia amdanganye mtu amelala wakati upo ndani, yeye kafundishwa kuwa mkweli, na tunamfundisha mtoto kwa namna hiyo asiweze kujiingiza katika kudanganya.
Ukiachana na hiyo kuwa mkweli, sisi kama wavumbuzi tunajifunza sheria nyingine inasema kuwa mwema. Kuwa mwema inajulikana kama ni kutokana na kufanya mambo yote kwa nia njema na kufanya mwili wangu huu uwe ni mchangamfu. Tuwe watu ambao daima tunasema kweli tu na kuwa wema kwa ndugu zetu pia. Asante.
Kuwa na heshima ndiyo sheria inayofuata, ni amri ya tano katika zile 10 ya kuwaheshimu baba, mama na watu wote pia. Ninadhani hata nyumbani tunasimamia hiyo. Kwa hiyo mtoto anajifunza hata katika chama chake kuwa na heshima kwa watu wote, si kwa baba peke yake, si kwa mama peke yake, kuwa na heshima nyumbani, kanisani, hata nje ya nyumba. Asante.
Kuwa msikivu, kutulia na kusikiliza mashauri na mafundisho ya wazazi na walimu na kumfanya na kumheshimu Mungu katika maisha yangu yote. Lakini pia nitakuwa msikivu kumsikiliza maagizo ya Mungu ambayo mimi anahitaji mimi nifanye. Mimi kama mvumbuzi ninaahidi kufanya hivyo. Mungu na anibariki.
Inayofuata ni kuwa tayari kutoa msaada, kusaidia wahitaji ambao wanatuzunguka. Lakini unapomsaidia mhitaji ni kujiwekea akiba kwa Mungu. Tunawafundisha watoto kusaidia. Kwa hiyo kuwa tayari kutoa msaada wakati wowote.
Ninapowasha mshumaa mwingine unasema kuwa na furaha. Ninapowasha mshumaa huu ninaahidi mimi kama adventure ambaye naenda kuwasha mshumaa nitakuwa na furaha siku zote, hata katika mazingira ambayo yananifanya mimi niwe na huzuni, daima nitakuwa mwenye furaha. Kwa furaha hiyo itafanya wengine wapate kumtambua Kristo kuwa ni Mwokozi katika maisha yangu.
Inayofuata ni kuwafikiria wengine, kuepuka ubinafsi katika maisha. Mtoto anajifunza kuwafikiria wengine katika maisha yake, kuwasaidia. Na wanapowasha mishumaa hiyo inaendelea kuwaka, utaona toka mwanzo mpaka tunafika sheria ya 9, mtoto akizishika vizuri atakuwa ni wa tofauti katika jamii, ataonekana, watu watamtambua, jamii itamuona.
Kuwa na kicho mbele za Mungu. Ninapowasha mshumaa huu wa sheria hii, ina maana nitakuwa na kicho ninakwenda kumwabudu Mungu nyumbani, kanisani na kila sehemu ambayo Kristo atapata kuonekana. Kuwa na kicho pia itanifanya mimi kutokuwa na hofu wala kutetemeka, kumfanya Mungu apate kuonekana katika maisha yetu. Asante.
Haya, Adventurer, tunawaomba msogee mbele, watoto wazuri, nyinyi makamanda wa Yesu, japo ni wadogo, njooni mbele mnitizame.
Haya, tusikilizane. Mseme sheria namba 1, sawa? Semeni sheria namba 1.
Sheria namba 1.
Kwa sauti. Kwa sauti tena. Haya, kinachofuata ni kiapo kwa ajili ya wavumbuzi. Kwa niaba ya klabu ya wavumbuzi duniani kote, ninakubali kiapo cha mgombea kuishi kwa kufuata kuishi kwa kufuata ahadi na sheria za wavumbuzi. Kwa niaba ya klabu ya wavumbuzi, tuseme wote, kwa niaba ya klabu ya wavumbuzi duniani kote, ninakubali kiapo na ahadi na sheria za wavumbuzi. Tufumbe macho tuombe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Masaa haya watoto hawa wadogo tunawaleta mbele yako, wakitoa ahadi na tamko na kuishi kadri ambavyo unatuongoza tuishi tukikupendeza wewe kisha wanadamu. Masaa mwao weka mikononi mwako, kanisa hili la Iwambi mikononi mwako. Unapotoa vijana wadogo hawa waje kwako kutumikia katika ulimwengu huu kama mishumaa iliyowashwa na muda huu wa mchana, tunaomba watoto hawa wakae huko duniani wewe kwa mendo yao pia.
Haleluya, amen, haleluya, amen. Ya wazazi, natamani yule mzazi, bado sijawaona wazazi wakiwepo wote hapa. Pastor Peter Muhunda nakuomba mbele huku. Pastor Peter Muhunda nakuomba mbele. Bwana ni mwema na wakati wote. Ninaomba nirudie haya maneno ambayo wazazi na bidii sisi tuyarudie sisi kama wazazi. Kwa niaba ya klabu ya wavumbuzi kote duniani, tulio wazazi, kwa niaba ya klabu ya wavumbuzi kote duniani tunakubali kuwalea watoto hawa katika makuzi yao yote, na kwa neema ya Mungu, Mungu atusaidie katika malezi yao yote. Baada ya kiapo hicho, mwongozo anahitaji wazazi pamoja na kanisa kwa ujumla, tutasoma wote juu kwa ajili ya ombi hili na kula kiapo kama kanisa kwamba tuko tayari kuweza kuwatumikia na kuwafanya watoto hawa wawe watoto bora katika maisha yao yote. Kanisa nataka mwitikie ndio au hapana naposema haya maneno. Je, wazazi pamoja na kanisa kwa ujumla mpo tayari kuwalea watoto hawa kimwili, kiroho na kiakili, kuwapatia mahitaji yao yote ya chama cha idara ya wavumbuzi? Mungu apate kuwabariki.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya masaa ya jioni ya leo na alasiri hii, kwa ajili ya upendo wako ambao unautenda katika maisha yetu. Ndani na mbele yetu ni timu kubwa ya vijana wa Adventurers. Yesu wa mbinguni, umetupatia zawadi ya watoto hawa, na sasa kama idara ya vijana iko mbele kwa ajili ya kuwalea watoto hawa katika malezi ya kiroho, kiakili na kimwili. Na leo wamesimama hapa mbele kwa ajili ya kuwapa kwamba wanaingia kwenye chama hiki ili wakutumikie. Wameapa ahadi zao waziwazi, tunawaombea kwa jina la Yesu. Lakini ndani ya viapo vyao viko viapo vya aina tatu. Kwanza ni kwa watoto wetu ambao ni zawadi. Tunaomba wanapojifunza mafunzo yao wakuwe katika kimo na hekima, wakipendeza wewe pamoja na wanadamu. Lakini ndani yao pia wako wazazi ambao Yesu watoto hao wametoka katika matumbo yao, nao wametembea wakaapa kwa ajili ya kuwalea watoto hao katika njia inayostahili. Tunawaombea watoto hao, watarudi nyumbani, watahitaji mahitaji, watahitaji miongozo ili wafuzu mafunzo yao. Wakimaliza watahitaji wapate tuzo na pini. Naomba wazazi wawe tayari kwa ajili ya kutoa vitu hivyo kwa watoto wao. Wabariki kiuchumi, wabariki nyumbani, ili watoto wao wanaporudi waone nuru iking'aa. Tunaliombea kanisa kwa kiapo cha tatu. Nikubali kuwaunga mkono wazazi, na kwa sababu kanisa ni walezi, tunawaweka mikononi mwako kwa jina la Yesu. Kila mshiriki atakayejitoa kuwatia moyo vijana hao wadogo abarikiwe kwa namna pekee sana. Tunaamini kwa Adventurers kanisa bado liko nuruni na linasonga mbele. Tunaamini umesikia maombi haya kwa sababu tumejikabidhi wakfu kwa utendaji sisi na watoto wetu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Tunapoelekea kurudi wazazi na wanafunzi wa Adventurers wakae sehemu zao na mahali pao. Kwa Adventurers hapo tutakuwa tumemaliza na mishumaa iendelee tu kuwaka hadi hapo tutakaposema amina kwa vyama vyote. Tunahamia kwa idara ya watafuta njia. Idara hiyo watafuta njia ni idara ambayo inajulikana ni idara bora kuliko idara zote ambazo tunajifunza kwazo. Ni idara ambayo ni idara kongwe mno. Ni idara ambayo inakuza vijana kuanzia umri wa miaka 10 hadi 15. Na ningemwomba mwalimu wa watafuta njia, ninaposema haya maneno, naye ataweza kuwasha mshumaa wake huo ambao upo. Kwa mwanga wa programu hii na mwanga huu tunageukia roho ya watafuta njia. Mshumaa ambao ninawasha sasa unawakilisha roho hiyo. Ni roho ya matukio ya furaha, kujifunza kwa urafiki, ufahamu na kuamka, na zaidi ya yote roho ya ukuaji na roho ya huduma kwa Mungu na wanadamu pia. Tubariki. Tumache tupate kuomba. Yesu, sasa tunakuita tena. Idara hiyo watafuta njia iko mbele yako. Uzinduzi unapofanyika idara hiyo watafuta njia, tumewasha huu mshumaa watafuta njia kama kiongozi, tunakuomba ukapate kutubariki pia utuongoze Mkristo, na washukuru. Amina.
Tunaenda kuelezea madarasa ya watafuta njia, na darasa la kwanza ambalo naenda kuelezea muda huu ni darasa la rafiki linalojifunza ujuzi na utimamu wa mwili ambao unamsaidia mtu kuwa jirani bora sana na rafiki wa Mungu milele. Darasa la rafiki, kama ambavyo mkurugenzi anaenda kuwasha mshumaa. Lakini pia katika malezi yao watoto hao, mzazi ndio umri ambao unatakiwa kumfanya mwanao kuwa rafiki yako namba moja.
Kuwa rafiki yako namba moja nyumbani, mfanye kuwa rafiki yako, usimfanye kuwa adui, ili uweze kumsaidia katika ukuaji wake.
Lakini pia tunajifunza kwa ukubwa wake sisi kama watafuta njia, vijana darasa la kike ambao ni miaka 10. Pia tunajifunza darasa lingine ambalo linazingatia kuhusu ukuaji, ni darasa la miaka 11. Darasa la miaka 11 ni darasa la mwenzi. Darasa la mwenzi ni darasa ambalo tunajifunza ujuzi, utimamu wa mwili ambao unatoa maana zaidi ya maisha sisi kama Wakristo na maisha ambayo tunapaswa tujifunze sisi kila siku. Na mshumaa huo unawashwa pia kwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu apate kutamalaki na kuonekana katika maisha yetu. Rangi nyekundu inamaanisha kujitoa kafara kwa Yesu. Tunajifunza kafara ya Yesu msalabani. Tunajifunza kuhusu Yesu alivyokuwa mkuu katika maisha yetu. Bwana atubariki.
Darasa linalofuata ni darasa la mgunduzi. Ni masomo ambayo wanakuwa wanafundishwa katika darasa hili, linamsaidia kupata ugunduzi wa matukio mapya katika kufurahia ulimwengu wa Mungu na kumsaidia kupata furaha ya kweli na ya umilele. Mshumaa unaofuata kuwashwa ni mshumaa wenye rangi ya kijani.
Darasa la mgunduzi mara nyingi wanajifunza kuhusu kugundua vitu. Kugundua. Tunagundua nini katika maisha yetu? Ndio darasa la mgunduzi, na mwangaza ushawaka hapo mzuri kabisa. Darasa lingine ni darasa la msimamizi. Rangi yake ni rangi ya maziwa kama inavyoonekana hapo, rangi ya maziwa. Na inasema tunajifunza sana sana masomo ambayo itafungua maeneo mapya ya uvumbuzi na kutambua thamani yetu katika ulimwengu huu na kutambua asili yetu ni wapi, sisi tumetokea wapi, lakini pia furaha ya kweli katika maisha yetu yote. Asante.
Darasa linalofuata ni darasa la msimamizi, msafiri, sorry. Ni mafunzo yanayojumuisha ukuaji wa mwili moja, kiakili na kiutamaduni na kiroho, ambayo yanatoa changamoto kwa kijana kustawisha dhana kamili binafsi na mtindo wa maisha wa kiroho katika maisha yake.
Wakati mshumaa huu ukiwashwa, pia tutawasha mshumaa mwingine, darasa la kiongozi. Ni masomo ambayo yanasisitiza kuhusu ukuaji binafsi na uvumbuzi wa mambo ya kiroho, kumwandaa mtafuta njia kuwa kiongozi bora katika maisha yake na kuendelea kuishi katika mbinu, kuwasaidia wengine wapate kumtambua Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baada ya kuelezea madarasa hayo, mishumaa nadhani itakuwa imewasha mishumaa yote 6 na madarasa ya watafuta njia, na tutajifunza pia sheria zao za watafuta njia. Na sheria hizi tunapojifunza tutawasha kila mshumaa kutokana na sheria ambayo itatajwa hapa mbele. Sheria ya kwanza, mwalimu karibu.
Sheria za asubuhi na kuomba na
Mshumaa wa sheria ni kufanya bidii katika mambo yote. Hii inamaanisha kwa uwezo wa Mungu peke yangu nitafanya ambayo nafanya ajili ya kuwasaidia wengine na kufanya wajibu wangu kama sehemu yangu ya uaminifu popote nitakapokuwa kwa Yesu.
Sheria ingine inayofuata ni kutunza mwili wangu. Inamaanisha ni kuwa na kiasi katika mambo yote, kuwa na kiasi katika mambo yote na kujitahidi kufikia kiwango cha juu cha utimamu wa mwili.
Kuwa na moyo safi. Hii inamaanisha kusema uongo kwangu si vyema, kudanganya au kudanganya watu si vizuri, kudharau mazungumzo, kudharau wengine si vizuri, lakini sitayafuata mazungumzo hayo, yataweza kuharibu mwili moyo wangu kama vile ambavyo Kristo amehitaji mimi niwe hivyo. Kutoka kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 8. Asante.
Kuwa na adabu na utii, ikimaanisha nitakuwa mwenye fadhili, mwenye kufikiria wengine, nikionyesha upendo kwa Yesu katika ushirika wangu na wengine.
Kuheshimu nyumba ya Mungu. Inamaanisha ninapowasha mshumaa huu, inamaanisha zoezi la ibada. Nitakuwa mtulivu na mwangalifu na kuwa mchaji wa Mungu.
Sheria inayofuata, kufurahi daima, inamaanisha nitakuwa mchangamfu na mwenye furaha na kuruhusu uvutano wa maisha yangu uwe kama mwanga wa jua kwa watu wengine. Nitafurahi daima, nitamtukuza Yesu milele maishani mwangu mote.
Sheria yangu ya mwisho ni kama mtafuta njia kufanya kazi ya Mungu. Inamaanisha nitakuwa tayari siku zote ninapowasha mshumaa huu, nitakuwa tayari siku zote kwa kushiriki imani yangu na kwenda huko na huko kufanya mema kama Yesu alivyofanya. Sasa niombe watafuta njia wote wasogee mbele. Watafuta njia wote wasogee mbele. Watafuta njia wote ambao kwa ukubwa wao wanakubali kwamba Yesu tuongoze, Yesu tubariki, tufanye yote haya ambayo sisi tunahitaji. Je, mtakubali kama njia kushika ahadi hiyo ambayo mtahitaji hapo mlipo, na mtasema kama Yesu anavyotaka sisi tufanye. Ahadi inasemaje ya watafuta njia? Sheria ya watafuta njia inasemaje? Samahani. Sheria ya watafuta njia inasemaje? Moja, kushika somo la asubuhi, kufanya, kutunza, kuheshimu.
Je, watafuta njia mpo tayari kufuata sheria hiyo kama mwongozo halisi wa maisha yenu ya kiroho? Rudieni maneno haya kwa niaba ya klabu ya watafuta njia duniani kote. Rudia maneno haya watafuta njia kwa niaba ya klabu ya watafuta njia duniani kote. Sijui hawapo tayari kuchukua hii kiapo cha ahadi kwa kufanya haya, sijui. Nitarudia tena kwa mara ya mwisho, kama tupo hata tena kutarudi kukaa. Kwa niaba ya klabu ya watafuta njia duniani kote,
Kwa niaba ya klabu ya Watanzania duniani,
ninakubali kula kiapo cha kufuata sheria za chama cha watafuta njia.
ninakubali kula kiapo cha kufuata sheria za chama cha
Sasa tubariki vijana wako.
Basi watafuta njia mtaenda kuwapa, maana msipo hapa hamwezi kuanza mafunzo. Kwa hiyo msikilize vizuri. Bwana asifiwe. Sasa mtasikia maneno haya alafu mtarudia. Kwa niaba ya klabu ya watafuta njia duniani, twende wote.
Kwa niaba ya klabu ya Watanzania duniani,
Ninakubali kiapo cha kila mwanachama kwa kufuata sheria za watafuta njia.
ninakubali kiapo cha kila mwanachama.
Ninakubali kiapo cha kila mwanachama kwa kufuata sheria za watafuta njia.
Ninakubali kiapo
Ninakubali kiapo cha kila mwanachama, twende,
Ninakubali kiapo cha kila mwanachama
kwa kufuata sheria za watafuta njia.
kwa kufuata sheria za Watanzania.
Mungu awabariki sana. Mko tayari? Mko tayari?
Ndiyo.
Basi tupate kuomba kwa ajili ya vijana hao watafuta njia miaka 10 hadi 15. Fumbeni macho yenu ili tupate kuwaombea. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako na litukuzwe sana. Asante kwa ajili ya vijana hawa watafuta njia ambao ni zawadi ya watoto wetu uliotupatia katika kanisa lako. Tunawaombea. Wameapa kwa sheria zao na wamekula kiapo kwamba wako tayari kufata vile ambavyo imekubali kama klabu ya watafuta njia duniani. Kwa viapo hivi, Yesu wa mbinguni, tunawaweka mikononi mwako. Tunajua ni vijana wadogo wanahitaji mafunzo kutoka kwa walimu wao pamoja na wazazi. Tunawaombea yale ambao wamekubali wafundishwe yawe baraka kwao katika mwaka huu wa 2022, wayapokee kwa jina la Yesu. Wako watoto ambao ni watukutu, tunawaombea utukutu uishe kwa jina la Yesu. Wako watoto ambao ni wadokozi, tunawaombea kwa kuingia kwenye chama hiki wasiwe wadokozi tena. Wako watoto ambao hawafaulu kwenye mitihani yao darasani, kwa kuingia kwenye chama hiki wafanikiwe kwa jina la Yesu. Mwisho wa mwaka huu kila mtoto apate nishani na pini kwenye chama hiki. Tunaombea walimu wapatie moyo wa uvumilivu, watie moyo pamoja na kanisa lako kwa jina la Yesu, amen.
Haya, tunaweza tukarudi. Baada ya kukula kiapo na kuombewa na mchungaji kwa ajili ya kufanya bidii katika ahadi hiyo, nitaomba tena tufanye zoezi lingine la kuchukua kuwasha mshumaa ya sheria ya ahadi ya watafuta njia. Ahadi ya kwanza ambayo inazungumzwa hapa ni ahadi inayosema kwa neema ya Mungu, ikimaanisha kwamba siwezi jambo lolote isipokuwa neema ya Mungu. Na ninapowasha mshumaa huu namuomba Mungu apate kuonekana katika moyo wangu na katika maisha yangu yote. Asante.
Inayofuata inasema nitakuwa mpole. Tafuta njia, nitakuwa mpole, usiwe mwingi wa hasira, ikimaanisha kwamba nitakuwa mtu mwenye kujali mwenye kufadhili wanadamu wenzangu, bali pia kwa viumbe vyote vya Mungu. Mshumaa huo umewashwa na tunawasihi, tunawaomba baada ya hapa mkawe wapole sana.
Nitakuwa mwaminifu. Mimi kama mtafuta njia na kuwasha mshumaa huu, ninaahidi kuwa mwaminifu kwa kusoma na kufanya yote ambayo Mungu ananisaidia mimi kufanya. Ninaweza kuhesabiwa kila wakati kwa kufanya kilicho bora katika maisha yangu yote. Asante.
Inayofuata ni kuwa safi, ikimaanisha kwamba nitashinda ulimwengu mwovu ninaoishi na kuweka maisha yangu kuwa masafi, maneno, matendo ambayo yatawafurahisha wengine katika maisha yangu.
Nitazishika sheria za chama cha watafuta njia. Mimi kama mtafuta njia ninaahidi kwamba katika sehemu ya maisha yangu yote sheria za watafuta njia zitakuwa pamoja na mimi. Nitazishika na kuzifuata zote kama Mungu anavyohitaji mimi nifanye. Na kwa neema na kwa jambo hili Mungu anisaidie.
Nitakuwa mtumishi wa Mungu. Nitakuwa mtumishi wa Mungu. Inamaanisha nitajitolea kumtumikia Mungu kwanza. Na mwisho nitakuwa bora katika kila jambo linalotakiwa kulifanya katika maisha yangu.
Yes. Nitakuwa rafiki wa wanadamu. Ninapowasha mshumaa huu ninamaanisha kwamba siku zote nitakuwa rafiki kwa kuwabariki wengine na kutenda kila ambacho Yesu mwenyewe anahitaji mimi nifanye. Na baada ya kueleza ahadi hizo, niwaombe watafuta njia pia sogeni mbele tunaposema sote kwa pamoja, na nimwombe pia mchungaji asogee hapa.
Basi watafuta njia, mnaenda kula kiapo chenu kwa ile ahadi mliyoisikia. Sasa naomba msikilize vizuri, msikilize vizuri. Sasa mtarudia maneno haya ninayosema kwa niaba ya klabu ya watafuta njia duniani.
Kwa niaba ya Klabu ya Watafuta Njia Duniani.
Narudia tena, kwa niaba ya klabu ya watafuta njia duniani kote,
Kwa niaba ya Klabu ya Watafuta Njia Duniani kote,
ninakubali kiapo
ninakubali kiapo
kuishi kwa ahadi ya watafuta njia.
kuishi kwa ahadi ya watafuta njia.
Sasa malizie, Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mungu awabariki sana.
Haya, niombe wazazi pia kama utaratibu wa adventure ulivyokuwa. Kama sisi ni wazazi na walezi, basi tutasimama juu nyuma ya watafuta njia hawa hapa mbele. Tufanye hivyo kwa wepesi na kwa haraka, kwa kushirikiana sote pamoja kwa kufanikisha jambo hili.
Tutaitikia kwa pamoja. Kama tumekubali tutasema ndio, kama tutakwenda tutasema hapana kwa sauti kubwa. Narudia tena, kama tutakwenda sema sauti kubwa tutasema ndio kwa sauti kubwa, kama tutakataa tutasema hapana kwa sauti kubwa. Je, wazazi mpo tayari kwa kufuata kanuni za kanisa katika malezi ya vijana wetu hawa na kuwafanya kwa watoto bora kwa kuwapatia mahitaji yao yote wapate kuweza kukua kimwili, kiroho na kiakili? Sasa ni sauti za wazazi jamani hizi. Nitarudia tena, naomba tusikie kwa sauti kubwa.
Hivi waliozaa ni akina mama wenyewe.
Wanatusaidia, wanatuwakilisha wao. Tumekubaliana msaada tu wanatupatia binadamu.
Kwa niaba ya Klabu ya Watafuta Njia Duniani, sisi wazazi tunaahidi kwamba tutafuata ahadi na sheria za watafuta njia, lakini kwa kuwasaidia watoto wetu katika ukuaji wao wa kimwili, kiroho na kiakili, kwa kupatia mahitaji yao yote ya vijana. Je, tupo tayari? Asante. Naomba washiriki wote kwa ujumla wapate kusimama pia tunapomalizia jambo hili kwa watafuta njia hawa. Swala ni lile lile, tunakubali sisi kama washiriki kuwasaidia vijana wetu hawa katika malezi yao kimwili, kiroho na kiakili. Je, tupo tayari?
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, watoto wako wao watafuta njia wameahidi kwa ahadi zao mbele yako na mbele ya kanisa lako kwamba haya ambayo yamesomwa hapa watayafanyia kazi. Tunawaombea tena, wabariki na kwa kweli wafanikiwe mafunzo yao. Tunaombea wazazi wao na walezi wao, wameungana na watoto hawa ya kwamba wako tayari kuwatia moyo na kutoa kila aina ya mahitaji kwa watoto wao ili wafanikiwe wakamilishe kozi zao. Ninawaombea wanaofanya kazi wabarikiwe kwa jina la Yesu. Wanapopata fedha hizo wasitumie kwa matumizi yao wakawasahau na viapo hivi, wafanye sawasawa na mapenzi yao. Watoto hawa wanaporudi nyumbani wakihitaji uniform wapewe na wazazi wao, wakihitaji makadi wapewe, wakihitaji miongozo yoyote wapewe, wakihitaji fedha kwa ajili ya mafunzo yao ya ndani na nje wapewe kwa jina la Yesu. Lakini mwisho wa wakifanikiwa, wakipata nishani na pini zao, Baba wa mbinguni, heshima ikurudie wewe. Wabariki katika makuzi mema. Jua wana kazi ya walimu wao kuhangaika kuhakikisha wamefanikiwa, na waombea walimu waguse kwa namna pekee sana. Yote pamoja na kanisa tukiungana nao, tunaamini kazi yako itasonga mbele. Kazi ya malezi sio kazi rahisi, inahitaji msaada kutoka kwako. Patie nguvu na akili njema ya kuwalea watoto hao. Mwisho wa yote tuingie nao katika uzima wa milele. Kwa jina la Yesu, amen.
Wazazi wanaruhusiwa kurudi, lakini Pathfinders tutabaki hapo ulipo. Pathfinders tutabaki hapo ulipo. Pathfinders watafuta njia. Ndio. Bwana ni mwema na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Tumemalizana na chama cha watafuta njia pamoja na wagombozi. Sasa basi, kinachofuata hapa ni mabalozi pamoja na vijana wakubwa. Chama cha mabalozi, nitamkaribisha mzee wa kanisa Faraji Mtafya apate kutuelezea kwa ufupi madarasa yao na kwa namna gani ambavyo wanafanya kazi katika idara hiyo ya mabalozi. Karibu.
Chama cha mabalozi ni chama cha vijana kuanzia miaka 16 mpaka miaka 21. Mabalozi mahali mlipo, naomba msogee. Wengine naona mko nje, naomba muingie ndani. Naomba wale kule walipo nje waingie ndani. Naomba mliopo nje muingie ndani. Wale mabalozi ambao tuliopatia madarasa moduli zile 7 za chama cha mabalozi, weza kupita na kuelezea kile ambacho mnajifunza katika madarasa yenu ya mabalozi. Mabalozi wote tusogee, tusimame hapa mbele. Wamekwenda wapi? Wamekimbia? Naomba tusogee tuje tuseme zile moduli ambazo tunajifunza katika madarasa yetu. Tusogee hapa mbele, tuokoe wakati tafadhali. Tusimame mbele tu hapa ya meza, tusiogope. Tusimame hapa mbele. Basi wapatie visemeo, waseme zile moduli ambazo wanajifunza katika madarasa yao. Bado wawili, wengine wamekwenda wapi? Basi tutaanza na yule wa moduli ya kwanza, moduli ya uongozi.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Asante. Moduli ya kwanza ya uongozi ni inasema wanafunzi. Kwenye hii moduli tunajifunza kwamba nguvu kubwa ya mabalozi inapatikana katika tabia ya Kikristo, na pia katika tabia ya Kikristo inaakisiwa kwetu na kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu. Pia katika hii moduli inaelekeza kwamba mabalozi tunatakiwa kuwakilisha ufalme wa Mungu duniani kote.
Moduli namba 2. Kwa wakati jamani.
Hii ni moduli namba 5 inasema stadi za maisha. Hii ni moduli tunajifunza jinsi ya kupanua ujuzi wetu ili kutumika na kuwa na uwezo wa kuwafundisha wengine. Amina.
Moduli namba 4 hii inahusu tabia na haiba. Hapa tunaona moduli hii inatufundisha namna gani ambavyo tutaweza kujishughulisha na shughuli na ustadi wa haiba. Mungu awabariki.
Moduli namba 7 ni huduma kwa jamii. Katika hii moduli tunajifunza kuhudumia jamii kama mabalozi wa Yesu kwa njia mbalimbali. Amina.
Hii moduli namba 2 tunajifunza mitazamo wa kila Biblia hupatikana fursa ya uzoefu wa viongozi wa kitumishi. Pia tunajifunza kwamba kila mmoja wetu ni kiongozi.
Amina.
Hii moduli namba 3 inasema, hii moduli namba 3 inasema tujifunze jinsi ya kukua kiroho. Amina.
Bwana asifiwe. Basi tunashukuru mabalozi kwa kuweza kutaja moduli hizo 7 ambazo wanajifunza mabalozi. Wenyewe hawana nishani, wanajifunza moduli. Sasa kabla vijana wakubwa ni pamoja na mabalozi na wenyewe wana share ahadi pamoja na vijana wakubwa, basi watageuka huku kwangu na wataisema ahadi ambayo imeandikwa hapo, nikimpenda Bwana Yesu. Watasema kwa pamoja. Basi wataisema ahadi kwa pamoja, wataisema kwa sauti, alafu naenda kuwaombea. Nasemaje? Haya, tunaanza ahadi ya vijana wakubwa. 1, 2, 3. Naomba wapewe visemeo, wasipewe visemeo, sauti zao ni ndogo, wasikike. Wapewe visemeo, vipo hapa vinne. Tusome vizuri, wengi najua. Ahadi ya vijana wakubwa, 1, 2, 3, tusome.
Nikimpenda Bwana Yesu naahidi kuwa na juhudi katika kazi za huduma za vijana wa Adventista, kufanya kila mema.
Wamezibwa, tunaanza upya. Nikimpenda Bwana Yesu.
Nikimpenda Bwana Yesu naahidi kuwa na juhudi katika kazi za huduma za vijana wa Adventista, kufanya kila mema, kusaidia wengine, kumaliza kazi ya Injili katika ulimwengu wote.
Nasemaje? Basi ni tunawashukuru vijana wa chama cha mabalozi. Basi tutasimama kanisa, tutaenda kuwaombea. Bwana asifiwe. Hiki ni chama kipya, bado hakijajaa vizuri, lakini mwaka huu kitakuwa vizuri. Bwana asifiwe.
Amina.
Kitakuwa vizuri. Basi tutasimama, tutaomba, nitakwenda kuwaombea ili Mungu aweze kuwasaidia katika mwaka huu, wakaweze kujifunza, lakini wakaweze kuwa mfano bora katika jamii na maisha ya Kikristo kwa ujumla. Basi tusimame tuweze kuomba. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa jioni hii ya leo. Tunashukuru kwa chama hiki cha mabalozi cha vijana wetu kuanzia miaka 16 mpaka 21. Umeruhusu hawa vijana tuwe nao katika kanisa hili, lakini watakuwa na mafunzo mbalimbali katika mwaka huu, wakijifunza moduli zao na wakijifunza mambo mbalimbali kuhusu wewe. Basi Baba, haya mambo ambayo watajifunza yakae na manufaa kwa ajili ya ufalme wako. Tunafahamu vijana tunapitia changamoto nyingi, changamoto za kimaisha, za masomo, za mahusiano na changamoto zingine. Baba, tunaomba uweze kutuingilia kati ili Baba maisha yetu yakaakisi na tukawe mabalozi wema machoni pa watu, na ili hatimaye siku moja tutakaporudi mara ya pili tukakulaki katika mawingu. Na kanisa ambalo linalea vijana hawa tunalikabidhi mikononi mwako. Lipatie kanisa moyo wa uvumilivu, moyo wa upendo na moyo wa kujitoa katika kuwahudumia na kuelekeza vijana hawa. Tunaomba Baba utende sawasawa na mapenzi yako, kwani tumeomba kwa jina lako Yesu Kristo, amina.
Mwema, nimwombe Madam Happy asogee mbele hapa. Yeye atatusimulia kwa ukubwa na kwa upana kuhusu madarasa ya SYL kwa ukubwa wake. Ni vijana gani hawa wanajifunza madarasa haya? Tunaambia vijana wakubwa hapa sasa. Wanajifunza nini katika SYL? Inazingatiwa nini upate kujiunga na klabu hii ya SYL? Wakimaliza Happy atafuata Pastor Obed atatusimulia na kutueleza kwa namna gani club ya Master Guide jinsi ilivyo na kwa ukubwa wake na kwa upana wake na kwa namna gani ambavyo inafanya kazi ndani ya kanisa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sabato njema.
Njema sana.
Tusimame. Yaani kila mtu ajinyoshe. Wengine tumekaa. Maana tunasinzia, tumekula wali, tumeshiba. Haya, tukae. Katika kozi ya SYL ni darasa ni vijana, ni kozi ya kiongozi mwandamizi, na inadili pia na vijana, tunasema ambassador, kuanzia umri wa miaka 16 na kuendelea, ambassador na AY, ila hasa nao ambassador. Kwa nini hivyo? Kwa sababu umri huu ni wengi wanaweza kata nini tamaa, na ni wengi wanaweza kurudi wapi nyuma. Kwa hiyo umuhimu wa kozi hii au kiongozi mwandamizi ni kuweza kuwatia moyo wale vijana ambao wanakata tamaa. Na mara nyingi kuna huu msemo unasema kwamba kijana anakwambia kwamba kanisa limeniacha, na kanisa anakwambia kwamba kijana wametuacha. Vijana anaposema kwamba kanisa limemwacha ni kwa namna gani? Kijana anaweza akafanya jambo, mzazi au mtu ambaye kamwona asiende kumfuata, badala yake akaanza kusema wapi? Pembeni. Yule kijana tuna tabia ya kata ile mapema. Nikishasikia kwamba nasema kiasi hicho, hata kuja kanisani fanyaje hawezi kuja, na akitoka kanisani kuja kumrudisha ndani inakuwa ni kazi ngumu. Kwa hiyo najifunza tabia zao zipoje, natakiwa tuendane na wao walivyo, ili uweze kuwa naye karibu. Na pia tunatakiwa kujenga nao urafiki na hawa vijana, kwa sababu usipojenga nao urafiki hutaweza kuwapata. Kwa cha kwanza ni kuweza kujenga urafiki ili lengo tuweze kuwarudisha au wazidi kubaki wapi? Kanisani, wasitoke nje ya kanisa. Na wakitoka nje ya kanisa kuja kumrudisha inachukua muda mrefu sana. Na hii kozi, yaani huyu kiongozi mwandamizi hana umri wote, kwa yote yule anaruhusiwa kuweza kusoma kozi na kuweza ajue jinsi gani aweze kuishi na hawa nani vijana, jinsi gani aweze kuendana nao. Wakati mwingine wanaweza wana lugha zao ambao wao wanazijua, unaweza ukawa unapita hata kwa upande wa mashemasi wamepewa sana majina mengi mengi. Kwa hiyo tuweze kuwaombea hawa vijana na pia sio wenyewe, pia wazazi tuweze kuwalea watoto katika Kristo. Amina.
Nitaelezea kwa ufupi sana upande wa Master Guide. Hawa ni viongozi ndio wanaosimamia madarasa yote kuanzia Adventurer, Pathfinder, Ambassador, ndio wanaowasimamia, ni walimu wao. Nao hii hatuna limitation ya umri. Mtu yote uliopo kanisani unaweza ukajiunga baada ya uzinduzi huu ukasoma kozi hii ili uweze kufanya kazi kanisani. Tunawakaribisha sana na Mungu aweze kuwabariki.
Sasa niwaombe vijana wakubwa wote kanisa la Iwambi wapate kusogea mbele. Vijana wakubwa wote, kama unatamani kujiunga na kozi hizi mbili, ni wakati wako huu wa kusogea mbele. Sasa tuliane wito sasa hapa, kaa anaanza kuhubiri. Vijana wakubwa, Konga, si kijana mkubwa au hutaki kuwa kijana mkubwa? Hata pia na wewe sogea tu hapa Wa kwanza Konga, Vijana wakubwa wote kanisa hili. Hata mzee pale, mzee ni kijana pia. Ni umri wowote. Kwa ningetegemea kanisa zima limesimama kwa matarajio yangu mimi kwa haraka.
Umesema vijana, na sisi tunajua umri wa vijana labda mwisho 45 tufanye.
Kasema madarasa hapa mawili ambayo hajataja hata umri wa kujiunga. Ni mayapo mawili ya SYL na Master Guide, na hayana umri, na wote ni vijana wakubwa na vijana wa heshima. Kwa ni waalike ambao wanatamani sasa, wanasema tunatamani kusoma kozi hizi mbili, yani either Master Guide au SYL, wapate kusogea mbele. Ya, tunaposheria tunataka tuombe hapa ili tuendelee na program nyingine. Sasa tukiwa tunajiuliza mara mbili mbili, wewe Mungu azungumze na wewe. Nasubiria wewe uje, nakusubiria wewe, nakusubiria. Nakusubiria hata na wewe pia mzazi ambaye umekaa hapo unatamani kusoma kozi hizi mbili, sio ngumu, ni kozi rahisi mno. Na zipo kwa asante tafadhali. Sasa jamani, hadi huyu naye, sasa si huyu. Bwana ni mwema na wakati wote. Muda wangu umesonga sana sasa, kwa kuwa wamejitokeza hawa na mimi sina hiana, bali namkaribisha pasta.
Kuna jambo ambalo nimesikia mama mzee wa kanisa anasema huyu mdogo sana. Yaani Bwana asifiwe. Kwa sababu haijakuwa biashara yangu, lakini naomba niwaeleze kidogo. Tuna kozi inaitwa kozi ya kiongozi mwandamizi. Kozi ya kiongozi mwandamizi inabeba, haijalishi umri, vitu ambavyo tunajifunza au vinafundishwa. Hata mimi pia naisoma hiyo kozi. Vitu ambavyo vinafundishwa hapa, namba moja ni kuwafahamu vijana wakubwa, wale wote ambao mmezaa sasa, mna umri wa vijana hao wenye changamoto. Ukisoma hii kozi utawaelewa wanaishije, wanaelewaje, uwashaurije, watieje moyo. Haleluya. Lakini jambo la pili analojifunza, mnajifunza kulielewa kanisa kwenye kozi ya kiongozi mwandamizi. Hapa ndipo tunazalisha wazee wa kanisa. Hapa ndipo tunazalisha mashemasi. Hapa ndipo tunazalisha viongozi bora kanisani. Kwa hiyo wanasoma miongozo yote, maana nyenzo zao ni mwongozo wa kanisa, Biblia, roho ya unabii ndio mwongozo wao. Na wauliza swali ya Yohana, hiyo inabagua umri au kwa mtu yoyote? Kwa sababu leo sio biashara yangu, lakini ningetoa wito ni wote mnasimama, waliozaa wote. Wakati fulani nawaambiaga, ukikataa kusoma kozi hii utatuzalia vishetani vidogo. Hiyo lugha ni ngumu. Yaani ukikataa kusoma kozi hizi mbili, ndio watoto wako utawapa jina matatizo, majuto, sikujua, sikudhani, masumbuko, mtaji. Unawapa mtaji. Yaani hayo yote utawapatia, maana hujui namna gani ya kukaa nao. Na niliwaambia mambo machache hapo unaweza kuiangalia. Mtoto anakuja tu anasumbua, unakuwa tarishi nyumbani. Ila kozi hii inakusaidia angalau kujua uishi nao namna gani. Ni ya kanisa zima. Kama mmenielewa semeni amina. Siku moja nitakuja nikae na ninyi hapa niwaelekeze mambo haya. Wote mtaingia. Nasema sina interest kabisa vijana. Basi usiwe na interest ya kuzaa. Yaani kama huna usifanye nini? Usizae.
Lakini kama una mtoto nyumbani hajaoa hajaolewa, wewe utajifunza. Mungu atusaidie tuwalee watoto hao. Mkiwaleta kanisani mnaambia nendeni kwenye madarasa yenu. Sasa nani awalee na nyinyi hamtaki kujifunza? Na wapo mnawapatia hawa wajazaa. Ndio wanahangaika, mwisho unasikia wimbo hapo kale ulikuwa na chura. Tutawapa nini? Haya, wangapi wanasema kwa kweli Mungu anisaidie nitajifunza siku moja. Simsimame sasa niwaombee. Simsimame watu wa Mungu niwaombee. Simsema amina. Kama hujazaa usisimame. Ila kama unatarajia kuzaa siku moja simama. Haya, mbarikiwe sana. Sasa si niwaombee. Si niwaombee. Naje sasa jamani, si mpige hatua hata hapa, muonyeshe kwamba kweli mtajifunza siku moja. Haya, mtembee kidogo. Bwana wabariki sana. Na yeye mnaenda na wito mzito. Tembea mama Chana. Bado umezaa. Haleluya. Wakati nasoma kozi ya vijana nilisoma kitabu kimoja kimeandika maneno haya kwamba kukaa na vijana ni kazi ngumu. Kukaa na vijana ni kazi. Wewe umezaa wawili wanakusumbua nyumbani. Anasema Yesu aliweza kukaa na wanafunzi wake kwa kazi yake ya utume miaka mingapi? Na hao walikuwa wanasumbua. Mnafikiri walikuwa wanamsumbua? Walikuwa wanamsumbua. Lakini alivumilia. Anasema kama Yesu alivumilia kukaa na wanafunzi, wazazi na wazee wavumilie kukaa na vijana. Kama mmeendelea semeni amina. Unajua hapa nilipotoa wito akina mama wengi wamejitoa kuliko akina baba. Mnajua ni kwa nini? Yaani mama hata nilipotoa wito hapa anajisikia uchungu uliuma, ngoja nitoke. Kina baba kau wamekauka kwa sababu uchungu wa na waombea na nyie siku moja uume. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunashukuru sana kwa sababu ya kuanzisha vyama hivi kanisani ili viwe sehemu ya malezi ya vijana na watoto wetu wasafiri salama. Mahali fulani wazazi tunajiona sio sehemu ya kuwalea. Naomba utusamehe Baba. Watoto hawa ni zawadi umetupatia na umetoa elimu hii tujifunze, tujue namna gani ya kuishi nao vizuri na kuwapatia vitu vizuri, wafundishwe vyema kutoka kwenye vinywa vyetu. Na waombea wazazi hawa hata kwa imani walipojitoa kuja mbele, angalau siku moja wajifunze mafunzo haya yawasaidie kuwalea watoto wao. Na waombea kwa jina la Yesu. Kila aliyesimama kwa moyo abarikiwe na mpatie moyo wa kujifunza. Anaporudi nyumbani akiwaelekeza watoto wake, awe mwalimu mzuri, yeye mwenyewe awe mzuri, nyumba yake iende vizuri, watoto wake waende vizuri, kanisa lako liende vizuri, hatimaye tufike nyumbani salama. Umetupatia zawadi hii, nani atawafundisha? Ni sisi wenyewe. Lakini ndani ya kozi hii tunajifunza kulielewa kanisa lako, tunajifunza kuliongoza. Wazazi hawa watakaojifunza na vijana hawa kozi hii wawe na maarifa ya pekee, ili kazi yako isonge mbele, hatimaye tuingie nyumbani salama. Tunza kanisa la Iwambi mwaka huu wake moto wa Injili kwa jina la Yesu, amen. Bwana wabariki sana. Moto wa Injili wake Iwambi.
Sasa niwaombe vijana wote wa kanisa hili, tunataka tumalizie kitu kimoja hapa cha mwisho kabisa na cha mwisho kabisa kweli kweli. Sasa Adventurers niwaone wanasogea mbele, Pathfinders, mabalozi, yaani naposema tuanze kusogea tu hapo tumalize, pamoja na vijana wakubwa na vijana wa heshima, tumalizie kipolo chetu kilichobakia hiki, na hatimaye Na sisi tuanze kutoka hapa juu tuliposimama, vipindi vingine vipate kuendelea. Naona tafuta njia peke yao. Sasa sijajua. Na wale tuliojitoa sasa hivi pia tuje tu tumalizie hii cha mwisho. Tumalizie tu, ni cha mwisho, ndo uzinduzi wenyewe huu unamalizia malizia. Tumalizie tu hapa. Sasa mabalozi vijana kubwa bado sijaona vijana wakubwa na vijana wa heshima. Nitakaposema haya maneno, niwaombe yeyote ambaye kwa chama chake atataja na jina lake pia. Kwa mfano nikisema tunatangaza kwamba utataja jina lako, jina fulani fulani bini fulani, umekubali kujiunga na chama cha, utataja chama ambacho umejiunga, alafu mengine nitamalizia mwenyewe. Haya, tunaanza hiyo kazi. Adventure na PF tuache. Tunatangaza kwamba taja jina lako, nataja jina, mimi nasema au nataja jina lako. Tunatangaza kwamba taja jina lako kwa sauti kubwa, sijasikia. Tunatangaza kwamba vijana wote tunasema, tunatangaza kwamba vijana wote, sema jina na majina yenu. Kakubali kujiunga na chama cha katika conference ya Southern Highland. Hivyo nuru yako sasa itaangaza katika klabu hii, lakini pia itakufanya kuwa mtoto bora, kuwafanya wengine wapate kuvutwa kwa Yesu. Mungu napate kuwabariki na tupate kuomba kwa mara ya mwisho kabisa. Pastor, karibu.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, masaa haya kila dakika tunakuambia mahitaji ya vijana hawa. Sasa wamejitoa tena, kila mmoja kwa kutamka jina lake. Tunawaombea vile walivyotamka, wasirudi nyuma, vyama hivi songe mbele, hatimaye tupate wachungaji, wainjilisti na wazee wa kanisa. Wabariki kwa jina la Yesu, amen.
Sasa tunaruhusiwa kule tulipotoka na Mungu apate kuwabariki. Lakini zaidi ya sana niombe sasa zoezi lifuatalo tutalifanya kwa jamani, mbona nimekuja haraka hivi? Pastor, kwa hekima yako na kwa cheo chako tunakuomba tusaidie zoezi lililokuwa mbele yetu hapa. Ni zoezi kubwa na zito. Mimi nimeangalia nimeshindwa kuhema. Hebu zungumza neno na useme jambo hapo, ipo kwa ajili yako hiyo.
Kaka anatoa tena. Kaka anatoa. Kaka anatoa ule. Kaka anatoa.
Jamani, Bwana asifiwe. Au umeshachoka? Bwana Yesu asifiwe. Sherehe inakula. Sasa tumefungua vyama vya idara ya vijana katika nyanja zao, na kwa sababu hiyo keki hii itawakilisha rasmi ya kwamba vyama vinasonga mbele. Ngoja niwaambie jambo moja ambalo nalipenda sana. Chakula cha kiroho ni chema zaidi. Vijana hao wameandaliwa kula chakula cha kiroho katika mwaka huu. Keki hiyo itakayoliwa itaashiria watapewa neno la uzima. Kama mnanielewa semeni amina. Sasa keki italiwa na ninaomba tule neno la Mungu, vijana wote mlioko hapa, muyapokee mafunzo na yalete faida katika maisha yenu. Mungu awabariki. Mungu alisimamia kanisa la Iwambi katika jina la Yesu, amen. Wangapi mko tayari kula keki kama mimi? Basi Bwana awabariki sana. Tuombe kwa ajili ya keki. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunashukuru sana kwa ajili ya uzinduzi induction ceremony iliyofanyika hapa Iwambi. Sasa tunafunga ratiba hii ya kwanza na huduma ya keki pia ikiendelea. Tusaidie tukumbuke kula chakula cha kiroho kwa jina la Yesu, amen.
Amina.
Sasa mchungaji atakata keki, akishaikata wavumbuzi na watafuta njia watakwenda kula keki nje. Vijana wakubwa mabalozi tutabaki ndani kwa ajili ya kuendelea na programu ya familia. Tutakuwa na keki ya familia pia, mnasemaje? Kwa hiyo mnaobaki ndani na mkao nje, watakaokuwa nje wote watakula nini? Keki, si ndio? Kwa hiyo pasta, karibu wale atakata keki, akishakata keki ataishika, watakuwa wakiondoka wakimarch. PF na Adventure peke yao. Vijana wakubwa wote tubaki wapi? Ndani. Hiyo keki ya vijana wakubwa naamini hiyo tutawabakishia. Tutakuwa tuna amen. Mwelekeze pasta. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Haya, walimu mtaibeba keki, mtaongoza mbele. PF na Adventure mtakuwa mnawafuata, mna machi mnaenda nje. Tumeelewana? Ehe, nje kule mtakuwa na walimu wenu. Keki itangulie mbele, mwali anakuwa mbele. Machi, tuna machi, tuna machi. Mbele, tembea. Geuka kulia, machi, machi. PF mnafuata. Changamkeni, kuna keki pale. Na watoto wengine waliopo ndani waende nje wakale keki.